بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. إن شاء الله leo ikiwa ni darsi ya nane, faslun fi mujibati lghusli. Iyi inakhkodhera fasli iyi zintu ni wajibu muntu chimturukila waye nakowa na kuhada insha Allah tafasira kavu kavu chimala shtakinga katika sharhe. Mujibatul ghusli sittatun, mujibatul ghusli zintu huwajibo muntu kowa, sittatun ni zintu sita, zintu sita sichukupata lazima wekowa, chiza kowa tukapata madhambi. Ya kanda ilaju lhashafati fi lfarji, ikhtira ilaju lhashafati, ikhtira chita cha dhakari, fi lfarji, karka farji, hiyo ndio ya kanda. Wa khuruju lmaniyi, na kulawowa na maniyi, khulawa maniyi, ichi khulawa maniyi ni wajibu kwawe na kowa khtahira ruhuyo. Walhaidu, na muke chiwona haidhi baadi yao kumala waye nakhtahirisha ruhuye ni karka mujibatul ghusli wajibo kowa. Wanifasu, na mazi ya uzele, muntu shikalanta uzele shimaliza baadi yaye khpata tahara howa lazima kowa. Walwiladatu, na muntu cho chizara baada ya kuzara tukapapo howa. Walmautu, ya sita ni muntu chifa naye ni lazima ni wajibu kwaye hoshowa. Shitakuwa yakaeleza ni nani hoshowa nani haoshowi, wako wengine hayosulowe koshowa kama shahidi. Ishtakurudira inshallah. Mujibatul ghusli, zintu ni wajibu muntu simturukila kwaye kowa, sitatu ni zintu sita. Ilaju lhashafati, ikhtira chita cha dhakari, fil farji, karka farji. Wa khuruju lmaniyi, na kishkilowa makulawa na maniyi. Walhaidu, na haidhi, baada ya haidhi muntu usulo kwaye na kowa. Wanifasu, na mazi ya uzele, numake naye baada ya mazi ya uzele muntu usulo kwaye na kowa. Walwiladatu, na baada ya muntu kuzara usulo kwaye na kowa. Walmautu, na muntu chifa nayo husulowa kwaye na koshowa. Naam, isa chingire ndani chifasire jisa sura ka tawfiqi ya mujitu chisherehe jisasi khpata khtambura zintu izi ni muhimu zaidi chiza muntu ibadaye wa inakingira katika khalkhira inakingiro. Alghuslu niyo ghusli kowa niniyo huwa ghuslu jismi linsani kulli, kosha marungo ya madamu mazimaye, min a'la rasi ila muntaha qadamihi, hangu chitani mpaka miruni, ndio kwawe na kowa marungo mazimaye yana khudaramai. Iyo ndio leanawa mumashikiro tilazara kurani chidukuni muntu muke mathali ntini ya mawereni mathali muntu kama ni mnene mahala na mahbumu zilemereno kondora kuhakikisha kila mahala lazima ina daremai mapani kaapa marungoni mazima kila mahala wawe kuhakikisha chiwawe sushile mishungi lazima kuhakikisha mai chiwa tena kudara mpaka ngozini lazima kufungura kwa mai na kudirika kila mahala. Hiyo ndiyo ghusli ya muntu kowa tahira ruhuye kwawe na khtira ruhuye tahara na khadra kufanya ibada na mudawe na khtiro iyo ibada iyo ama ghusli iyo husulo khtirania nia chadire katika iyo darsi ipisiro ni qasdu shay'in muqtarinan bifi'li khtira qusdi khusudira kwa mina sula kowa na mahalluha alqalbu kwa wetreniani mina kowa iyi na kowa kwa mina khtira ruhu ya tahara. Mathali mumkin au haidhi وخدر mara zingine ingile mikoni pishile marize na sula harri zimlazira sokuya kiyowelele tu.
Naye hedhi mali chiwaye takhtira nia kwa amina takhtira nia hii uwowo uamina kuowo ni tahara na kutira ruhu ya basi hiyo yo welele tuye lazima kwa itakowa isa takuwa dani nawaitu alghasla liraf'i alhadath alakbari, tirenia kowa kuondora hadathi nkuru. Hadathi chihaba niniyo ni imane, ni cholo shukuru, ni mtu kuyamba hiyo hizo ndizo katika hadathi zihaba haba. Na hadathi lamna mbili, al-asghar wal-akbar. Al-asghar ma awjaba al-wudu, hadathi chihaba ni ije muntu ichimturukila ni huwa ni inakuwa wajibu kwa yeye naktawadha yakhula zile mane yanzile amonge choroni nyere lazima kwawe nakhtawadha khadira kwawe nafanya ibada zo sala. Na alhadath alakbar ma awjaba alghusl, hadathi nkulu ni ije huwa iwele wajibu kwaye muntu nakowa haidhi, nifasi, janaba, hizo ndizo alghusl. Na kamilo hiyo isa tena na tarafa kowa hutaa hizo ahkamu za dini. Hiyo huwa mara kowa huwa ni wajibu, mara kowa huwa ni sunna, mara yokowa huwa ni makruhu, mara nyingine huwa ni mubaha, mara nyingine ni haramu kowa. Alghuslu alwajibu inda husuli mujibati alghusl, iyo ghusli yayo ni wajibu muntu huwa imlazimire lazima kowa nisichipatikana hizo zintu sita za sichadiro iyo kuwaye tira ilaju lhashafati fil farji, shtira chita cha dhakari ya mubli chigawari icho mahala chita mahala muntu tinoa icho kadri ya icho chingira katika farji ya muke inawe mania khula zile inawe kai khulawa inawe dakhamoto ingire jisi chizima cha, lakini chigawari icho chingire tashtomoraka papo bas lazima walwinu kwani nakowa hizo sita hizo wajibu hizo mtu kowa khurujul maniyi, maniya chimlawa chitakueleza mbele, haidhi, nifasi na wilada na kufa. Hiyo ndio alghuslu alwajib, hiyo ghusl dechi iko ya wajibu. Wa ghuslu sunna, iko mara nyingine kowa ni sunna, kama mtu na kowa siku ya Idi na koo ni sunna hiyo kowa, na kowa kuwaye ni jima, na kowa ni sunna kwaye kowa siku ya jima, ama mudaye na kendro katika tawafu na kuvaa haramu hizo zote kila mahala we na kendro wahala watu wingi na kendro Mina na kendro amo na kendro Arafati, mahala kudangamani kwa watu wingi, sura mtu kwaye ni sunna kwaye na kowa. Wa ghuslu almubahi, ghusl ni mubahi. Mubaha nini? Upate thawabu wala upate iqabu chilata hiyo ninio shishila hari iyo kadirani mzima hari ingilile welele bas khalas, pati thawabu wala pati iqabu. Na ambo muke ingile mikoni pishile ofete ambo fanyize kazi ofete ingilile yo welele tu isa, lakini chiwaye nia kubadila iyo ada iyo ya kuwa ya hari ukhadira kuwa ni ibada mina kingira kuamina kuwa kania sinunke kamukewa amo kamubliwe muntu amma mudami takhsimamu kumabudira moja sisimame kami arfu mina kununko na kingira kuwa iyo mubaha ibadilishire iwere ni ibada ikhwelelo. Ghusl makruh, na ghusli yo makruhu nayo ni mutu saim na fungo Ramadhani tira ruhuye katika mai ya tawala kuzamisha ruhuye ama katika mai ya swimming kwa ingile katike jisio iyo nayo ni makruhu. Na ghuslu harami wa sahihun, iko ghusli ni haramu lakini ni sahiha. Mfano ni mtu nayo janaba enzele bozele mai bozero owelele, ghusli hiyo ni haramu, wetete bozele ni haramu lakini sahiha, janaba ikhotosherewe, lakini ni dhambi petro kwawe bozele mai tete tilla ruhuyo tahara. Na wa ghuslun haramun la yasihu, iko mara nyingine kowa Ya haramu wala haisihi. Nayo niniyo? Ni muke kwaye nakowa ka nia ya ibada, naye hari nayo hedhi, amo nayo mazi ya uzere nayo, iyo haisihi. Tirenia kwaye ni ka ibada nakowelo, haisihi ghusli kama iyo. Alladhi yujibu alghusla, katika izi zintu zasichadilo wajibu ghusli niniyo? Ni janaba, ni haidhi, ni mazi ya uzere, ni muntu kwaye na kowa, na kuzala. Muke zazi chimala kuzala tu kapapo kwaye na kowa, amofire kwaye na koshoa. Aljanabatu, maana janaba niniyo? Na darsi izi chinakufanyiriza ni amma ka wana tangu miaka 9 khadr kubaligha na kendra mbele. Na hata muntu somelo Safina, inshallah kwasi kudata kutoma maalumati nyingi, kwaye na aina khadra mela revision, kwaye ni kama na kurudiro na kwaye na mpama zaidi, insha Allah taala. Janaba niniyo? Ni muntu, hiya aljimau, muke na mubliwe kulala pamoi, wa nuzulul maniyi, kishkila maniyi. Iyo ndiyo janaba. Na mujibatu lghusli ala rijali wannisai sittatun. Zintu izo mujibatu lghusli ni wajibu ka wake bana wabli ni izo sita. Tatu wake na wabli hushirikana, na tatu ni wake tu. Tatu za kanda, dukhulu lhashafati fi lfarji, muke chiminge karka farjiye, mubli yo chitache cha dhakari chingira karka farji. Na hii ni muhimu, mara nyingine, mara nyingi itakuwa muntu enzele anzize kulala na mukewe shikhadara, mara wamuke shishilastana, ama mara ndiwe tukhsula, ama ibishila mnango, ama mana ingilo, ama chintu mape iturushilo, anzize tu chita cha dhakari khadara tu yingire dakha moto, hata sekendi moto yingire tomeleka papo, manzine apo lazima ni kowa, ni karka ilaju lhashafati, ikhtira chita cha dhakari, fil farji, isa muke umingira karka farji, mubli ni karka dhakari, watu mililo, ize wanasharikana karka wajibu. Wa khurujul maniyi, na kulawa na maniyi, muke humlawa maniyi, na muke naye, na mubli naye humlawa maniyi. Yachimlawa ni lazima kowa. Wal mautu, na muntu chifa naye lazima koshoa, muke hufa, mubli hufa. Lakini wa thalathatun takhtassu biha nisa, na tatu ni wake tu, katika hizo sita, tatu ni wake tu. Wa hiya alhaidhu, mubli haoni haidhi. Baada ya kuona haidhi, malize pete tahara, hakikishize wawe na kowa na kutira ruhuyo tahara, jisawe maabudira Mujitu, wawe na sala. Isa chiwawe pete tahara, ama janaba nayo, ondoshereni Ramadhani, tukowa kashukuru, welele na mukewo na mubliwo masku rero, na fanyize jimaa rere, tukowa sala kashukuru, ondoshe saa 4 tano, somuyo yiko, takuondoka we, takupata madhambi ya kuragisha sala, lakini somuyo yiko, takineza iyo somuyo, takowa takineza somuyo. Wanifasu, na iyo mazi ya uzere. Mazi ya uzere ni lamna tatu. Ya aqalluhu, shitakuya kaeleza mbele, ni mara moja tu kulajisika mshindo ila zile basi tena wayatindishire kesho mtondo kwa kadra kisalila basi tena. Yingine aktharuhu, na ghalibuhu ni siku 40. Muntu kwaye uko muzere siku 40, wa aktharuhu ni siku 60. Shipita siku 60, siwo tena mazi ya uzere, ni mazi ya maradhi, na mazi ya maradhi shitakuya kaeleza muntu hosha ruhuye, husalla, hulala na mubliwe, zote hufanya ibada kama izo ya hufunga. Isa mujibatul ghusli, sherezejisa sura, sittatun, na chadie tatu ni wake, haidhi, nifasi na kuzala. Hizi mubli hazali, wala mubli haoni mazi ya uzere, wala haoni haidhi. Lakini zije tatu za kanda, dukhulul hashafati fil farji, iyo hushirikana walwao, wa khurujul maniyi, muke mla maniyi, mubli mla maniyi, wal mautu, na mauti, walwao hufa. Mujibatul ghusl, chingile ndani habu mo inshallah. Zintu ni wajibu muntu kowa sittatun: ilajul hashafa, Tila chita cha dhakari ay dukhuliha kulliha walau bila qasdin walau halata an-nawmi, hata bila khusudira, bila khusudira panzile jisimu kewo amo yelele hata takfiratira habu mototilo jisi basi yechondoka naye lazima kwaye na kowa nawe kwawe na kowa inaweka khastiba inaweka ijeba ni lazima kowa. Lakini chiwa chintu chimingiro katika farji ya muke illa dhakari ya mubli ichimingira tashkhadarani illa kowa. Lakini daktari tete tile chintu mnangala so lazima tile chara jisiku mnangala so lazima chimingie chintu illa dhakari ichimingira kadri ya shkhadaratu so sharti nzimaye kadri ya shkhadaratu hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam wasifire wake wa Madina wahadire hawajeri tarafu ya dini yao. Hizi ni muhimu so kwa mtu nakaranta kwa jawabu ya ije ni dini hii ni dini chiza mtu mara takfanya na kenda na kusala na kufanya hanayo bayo ibada yake hainamsihila lazima shitambuzane insha Allah taala. Fil farji ay mudayad ilaju alhashafati kiingira chita cha dhakari fil farji karkan pundu ya muke isa na kuhada fi ayi farjin kana inawe ntundu yoyote sawaan kana qubula imra'atin au bahimatin au duburihima inawe iyo chita cha dhakari chimingire muke karka farjie mbele ama fanyize haramu mubli enzere mingileka chinume khadaratu mingiro ama hata na hayawani ng'ombe tumtiro wako watu waliyadhu billah yaturushiro mbuzi ng'ombe amo zitu kama hizo waliyadhu billah sharia inidhamishize hata kama ni ng'ombe hata kama ni mbuzi mtire kadri hicho lazima kwawe na kowa. Au duburi rajulin saghirin amo enzele fanyize maasia fanyizo enzele mshishemana mubli enzele mshishemana mtilemana hata kadri hiyo au kabirin amo mubli enzele fanyize na mubli waliyadhu billah mambo ya liwati fanyizo takendra hayyin au mayitin nawe hayyo mtu ayemtilo ama nawe maiti wako watu dirkilila uko mapetuze makabri wanashika watu chenda chirara nao chirara waliyadhu billah ama uko mpete maiti hata mtire jisi hata kama ni maiti itakuwajiba ghusli. Wajibu alghusl ala almar'ati biayi dhakarin dakhala fi farjiha hatta dhakara albahimati walmayiti wassabiyi muke naye ni wajibu kowa ismu ya dhakari itamingiro karka farjie inawe imingiro ndambuzi ama inawe imingiro nda isma hayawani ama inawe imingiro hata ya maiti ama hata ya maana imingiro chijana jisichi chimingiro katika ijeye lazima waye na kowa. Wa ala alwaliyi na kuhada na waliyi maana muntu uje masuulie an ya'mura as-sabiya almumayyiza kumamura mana hulawanganyo na iwo kila chintu bilghusli kama ya'muruhu bilwudu'i jisawe kumamuro kwaye na owe na tawadhe na barsho kila chintu chenda mathali kijana chenzere chirere namuke chirero amor muke mara muke mzima wako wake wako mrepiro muntu kijana icho chirere naye lazima naye waina kubarsho wakowa waina kowa. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokela Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wardaha hadire kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire idha iltaqa alkhitanani au massa alkhitanu alkhitana wajaba alghusl hadire sidirkamana izo tinoa mbili ya muke farjie na ya mubli ichingira kadiri ya chitakadhakari chidirkamana shtira hadire wajaba alghusl ni wajibu waye na kowa na tahira ruhuye kadira kufanya ibada. Ya pili katika hizo mujibatul ghusl ya pili hadire khurujul maniyi isa kulawoa na maniyi isa na maniyi nayo ziko zitu statu katika ije iko moyo vilo maniyi iko moyo vilo wadhiyi na moyi ni madiyi maniyi wadhiyi na madiyi. Isa almaniyi maniyi Tahirun ni tahara. Ichikhudara nguoyo, nguo iyo takhtara bekhpangula jisi takenda takhsalila bila shida, haina isma shida. Liannahu aslu ibnu Adam, ayo maniyi asli ya madamu kumboa unzila kamaniyi na hayakhadiri kuwa nijisi. Mujitu dire walaqad karramna bani adama, chimkirimire madamu isa tena hakhadiri kwa unzila kachitu nijisi. Maniyi ichidara nguo inadare nguo ya mukeba, inadare chigo cha ntini cha mubliba, chigo icho takhtara pangula kenda salila. Yakhruju lirrijali wannisai, maniyi ayo humlawa muke ama humlawa mubli, alama zininiyo bishahwatin kakhtamana mene mubli mtamanire mene muke mtamanire, waladhatin naku kuhisa raha mudayo na kulawo, sawaan kharaja yaqdatan wa manaman, ina wewe uko mato na kulangala filme, mnangalile muke, mnangalile mubli, mnangalile picha, ikhulazile weni raha jisi ikhulazile, iyo vilowa ni maniyi inawe bijima'in, inawe mutu kwa ile na muke katika jimai ikhulazilo, au istimna'in, ama mutu ishikize ruhuye, au ihtilamin, ama rosele. Wayujibu alghusla, na ni lazima kuwawe na kowa. Na launuhu abyadun, maniyi utambulowai ni melpe, yakhruju dafqan, hulawa kamshindo, fi dafaatin, mara mo mbili tatu jisi ulawa. Ulawa kamshindo ni nelpe, na muntu mudai huwa yamlaziro huona raha na huofata. Na ina arfu mudayo meimai ni arfu ya alajin ama ya kama ya mandra mudayo ikanzila iyo arfuye jisiyo ya almadhi yade iko maniyi na madhiyi na madhiyi, moi ni dha, mo ni da. Almadhiyi hiyo nayo yakhruju linnisai lirijali wannisa, muke bana mubli humlawa. Fahuwa najisun najasatun mukhaffafa, ni nijisi ichidara nguo usulo kwawe na kiyosha nguo iyo, so kama niyi nakhtara khadar kenda salila ichilawa madhiyi usulo nguo iyo kwawe na kenda na kisafisha. Nako alama inini yo madhi taktamburai ini maniyi wa ni madhiyi wa ama ni madhiyi. Madhiyi yakhruju ulawa wala yahissu bikhurujihi, hutambuli bawe karkayo na kulawo. Takhruju biiradati aljimai au an-nadhari, mudawe nakhsulo kisterehana mubliwo amona mukewo na kudarano na kunini, mara hulawa mai mangangu jisi mara hata hivi mani yula kamshindo na raha hii hata hivi kwayo ama nangalile muke ama nangalile chitu tamanu kila chitu ama fikri zikhingiro itakhulawa mai mangangu jisi iyo nako ni mangangu nako ni habu moi so mani yula mingi madhiyi ulawa haba. Isa ichikhulawa yajibu tathiru min athawbi, nguo hizo usulowa tilo tahara, walbadani na malayo khudarilo usula koshowa. So sharti kama manii kwawe na kuwa ni kama janaba, la takoshe yo mahalayo ikhudarilo na yo dhakari mubli ama muke takenda tanzaruhuye. Wayanqudu alwudu, huvunda udhu, lakini la yajibu alghusla, haiwajibi muntu kwaye na kowa ichimlawa madhiyi. Maniyi lazima kowa, madhiyi takhtahira ruhuye safisha takhtawadha kenda kisalila. Alwadiyi, wadiyi ni niyo ni najisun, nayo ni nijisi. Maniyo peke so nijisi. Najisun yakhruju aqiba albaul, hulawa baada ya muntu kunala chimira hulawa zi abumoi kama zijitu jisi hulawo. La raihata lahu, haina arfu wala wayushbihu albaula Na hufanana na mane hufanano na iyo yaakhudhu biahkami albauli min haythu at-tathiru ni jisa mane malawi takudaro taksafisho kila chintu chimaliza ama chokolawa takosho makali taksalo nayo wadiyi hulawa kwa sababu ya mtu kuwaye ofete zaidi ama mirile mane zaidi akhiri hulawo. Isa wa'lam anna khuruj almaniyi mujibun lilghusli. Hii china kurudia tena ni muhimu. Maniyi mara moi chimlawa muntu ni lazima kuwaye na kowa, sawaan kana bidukhuli hashafatin am la, inabetile icho chitatadhakari ama takhtila maniyi yamlazile. Wala yajibu alghusla, wala so wajibu kowa bilihtilami chiwaye rosele illa in nazala, illa ayo maniya chimishkila rosele kwa abena kulala na muke mdarile fanyizele naye kila chitu taikhulawa chitu susumushile, basi so lazima kwawe na kwa echishkila yachilawa wenu nguoyo ni meimai yo alama hizo arfu yo kila chitu lazima kwawe na kowa. I'lam anna lilmaniyi thalathatu khawas, chitambize manzi nako chakurudira kasamara madamu ni wadhiyi ni madhiyi ama ni wadhiyi ama ni maniyi, lazima kwawe na kiwa kisawe kizilawanganya. Maniyi nazo zintu alama tatu: raihatu inayo ino arfu inayo kama ya ngano jisiye arfu kama mandra iyo ijira khamiri lamna mapi jisiyo unuko madama ratban yo memai unuka jisiyo. Atadaffuq hulawa kamshindo maniyi hulawo kama mujira dire falyanzur al-insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiqin, hulawo madamu unzila na mai maana maniyi dafiqin hulawo kamshindo. Fi rijali ka wabli hulawa kamshindo jisiyo wake. Na alama ya tatu ni ataladhudhu bi khurujihi, kuona raha mudayo ya khulazilo. Ya tatu kaka mujibatul ghusl ni alhaidhu. Haidhi ninio? Wa huwa dam'un tabi'atun, ni dam, ni mazi ya adi, yakhruju min aqsa rahimi almar'ati, humlawo muke ntini ya chizalo baada 9 sinina, baada yaye kwaye komele miaka 9 mazi ayo humlawo vilowa haidhi fi awqatin makhsusa, ina wakati khasa inayo mezi mutu wona muda 24 saa 24 ama siku 7 ama ghaya akthari ina siku 15 ala sabili sihhati wal ada. Muke yana siha afya ye ni ada yo kila mezi kwa hiyo humilila oyo muke wono mazi ila chiwayo mtu mzima hutinda mazi nako. Walhamilu qad tahidu, na muke nayo mimba mara nyingine nayo humlawa hedhi, hukumu hiyo hiyo kama hedhi, chipata tahara takoa so kwa aina mimba basi tena haimlawi hedhi, wako wake wanao mimba huwa lawo mazi ya hedhi hiyo. Isa tena haramun ala rajuli an yadkhula alayhi qabla alghusli, ni haramu mubli kumendera mukewe kabla yaye kowa, baada kupata tahara ya hedhi na endre na owe chimaliza ndio kuwaye na khadira kulala naye. Muji subhanahu wa ta'ala dile yasalunaka anil mahidi, nakuza hukmu ya hedhi muke na mudaye peto hedhi. Muji subhanahu wa ta'ala adi qul waambile huwa adhan ni udhia, fa'tazilu nisaa waepukeni wake fil mahidi mudao wanayo hedhi, wala taqrabuhunna wala siwaqurubileni hatta yathurna, mpaka wanapate tahara, wanapate wanatahiri ruhu zao. Fa idha tatahharna, mara moi washtahira ruhu zao, fatuhunna, waingileni lalani nao, min haithu amarakumullah, mahala za mujitu na murilo katika farji sendeni kufanya ziwovu kumingila kachinume. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Hiyo hedhi iko na chitu vilo istihadha ni damun illatun, ni madhi ya maradhi, sawaan kharaja aqiba haidhin Mara hulao baada hedhi kwa imalize huwa ina kinendo tu baada hata hedhi siku 15 wenu hata na ina kinenda, hiyo ni istihadha. Am la sawaan qabla albulughi, mara manamke tasai kubaligha ama baadaye ba hulao. Wadamu saghirati walaisati yuqalu lahu istihadha. Muke mathali tinzilo mazi tinzilo baada wakati yamlazile mazi yanamlao huvilo istihadha. Urangaloa izo alama ya hedhi bana na istihadha ziko alama inshallah tutatambuza utambuliloa hiyo ni istihadha. Ama maanashki chihaba miaka 6 7 8 takoma kendra ayo nayo ni istihadha. Yo yane mujibatul ghusli yane wajibu muntu kuwa ni annifasu, ni nifasi. Ni niyo maana ya nifasi? Ni mazi ya uzere. Muntu mudai umo uzere siku hizo 40 ba inawe ni siku 2 ba majjatun mara motu jisimla zuka mshindoa ama siku 60. Isa kabiloa yakhruju ba'da khuruji nafsi, iyo kasani vila nifasi kulawa mazi ayo baada kulawa nafsi ya maadamu ila zile nafsi hapo ndio isa iyo viloa annifas, mazi ya laziro baada ya kuwa muke zazile. Maana huwa damu alkhariju min almar'ati aqiba firaghi rahim almar'ati min alhamli, kwayo imalize itomere mimba. Walau alaqatan, walau inalawe chigawali cha mazi lazima takowa. Au mudghatan, ama chukula zile chigawali cha chana mapoteze, maana poteze muke kwa poteze miezi miwili miezi mitatu komero baada siku 40 jisi mlazi gawali ya nama mlazi gawali ya mazi ama mlazile maana bamzima na nawe hai ba nawe maiti lazima we takoa, ni nifasi hiyo. Walwiladatu ya tano katika mujibatul ghusli ni muke chizara. Fayajibu lghusla biwiladati, mara moja chizara tu ni wajibu kwaye muke nakoa oyo, maana nawe mimaziba nawe ni mkavuba wezazile malize usulo marungu ayo kiatuza na Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye chunziro ndiye na iwo sababu ze kwaye ni sura maadamu marungu ayo tumile nguvu mara hari mara nini yemene Mujitu na iwo adire fanyiza wajibu kwaye muke na koa. Na katika kuzara jisi wa mithlu alwiladati ilqa'u al'alaqati au almudghati, na hukmu hiyo hiyo chawe chukula zile gawari ya mazi ama ikula zile gawari ya nama ni lazima kwawe na koa. Ya sita katika mujibatul ghusli ni almautu, muntu kufa ni wajibu kwaye na koshoa. Isa tena almautu limuslimin ghairu shahidi, shahidi haoshowi, muntu shahidi haoshowi. Kina Saidina Hamza, Saidina Mus'ab bin Umair, masahaba wa Mtume au ubulela katika zita za Uhudi na wengine hawalikuwa oshowi jisio kama azie na ijeze. Amma alkafiru, muntu ni kafiri so Islamu, fala yajibu ghusla, so wajibu kwa ina koshoa, bali yajuzu haidibi, ni jiraniyo ni ahliyo file nasula mosha idibi, lakini so wajibu yani kafiri basi kwa itamzika. Amma shahidu, ama muntu shahidi, fala yajibu ghuslahu, siwa wajibu kwawe na mosha, siwa wajibu muntu shahidi au showi, bal haramun, ni haramu kumosha muntu shahidi. Na shahidi iko lamna nyingi. Shahidi uje firo zitani Islamu na makafiri wanakupigano ublela hapo, oyo ndiye shahidi. Lakini shahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umatia ni wingi. Muntu file katika gharghi ni shahidi, muntu pile ni shahidi, muntu file maradhi ya mimba ni shahidi, yanakuzaro muke file ni shahidi. Lakini awa shahidi awa wote hoshoa ni kama muntu adi, lakini uje ublela tinzila imingiri rasasi bishila panga chinzila ije oyo haoshowi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hade la taghsiluhum, siwa osheni, fa inna kulli jarhin yaquhu miskan yawm alqiyamati, kila ijaraha yaye Bishila yatakulawa mazi ayo yatakunuka miski, yatakuwa arfu sura siku ya Kiyama. An Jabir, Sayyidina Jabir radiyallahu anhu pokela anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara fi qatla Uhud bidafnihim fi dimaihim. Sayyidina Jabir na kuhada mtume amurile awaje masahaba wa ublela karka zita za Uhud, moyi ni Sayyidina Hamza, ni mtume amie na Sayyidina Mus'ab bin Umair na wengine wengine, bidafnihim fi dimaihim, wazikeni kama ziyao, walam yughsalu, wala hawa mashahidi hawaoshota wakoshoa, walam yusalla alayhi, wala hawasaliloi au manzili madhambi zao waghafirlila, wanakenda katika janna ya mujitu insha Allahu taala. Na hukumu ya mukishpoteza السقط وهو الولد النازل قبل تمامه, naye hukumu ni jisai oyo maana isa zazila isa chadira wal mautu na kufa muntu isa oyo maana naye zazila poteza naye haliye ni jisai takoshowai tasalilowai tatilowai kafani na ijeze. Na kuhada fa amma sikhtu falahu halatani, hali mbili. Alhalatu alula, hali ya kanda, alla yasiha inda alwiladati, zazila takutomora bado khokhi kijana shipoteza tashkutomora dokhokhi. Fa in lam yakun qad balagha hamluhu 4 ashhurin, chiwataikoma mimba ya miezi 4, lam yajib ghusluhu. Kijana chizazila tashkukoma miezi 4 tashkutilowa maana ruhu hapo tasa isa tena wala tashkutomora sabti sio wajibu waina koshoa wala nakhtiloa kafani wala nakhsaliloa, walakin yustahabu takfinuhu. Jana chizazi lashpoteza tashkutomora dokhokhi tashkukoma miezi 4 ni chigabali tujijitu shkhadaratu jisiji mtu kishtara kishifunga funga kachiguo jisichi kishita kafani ni mustahab, so lazima kishtara jisio chimaliza kichizika bila kusaliloa ni chihaba. Lakini hali ya pili an yasiha inda alwiladati, chijana mudacho chizazila karkacho chizazila shitomere sauti chilizile, au yatayaqana hayatuhu biikhtilaj wene iwila kwaini hayi tetemere jisi shitomere ije amo shitomere sauti, walakin yajibu ghusluhu, ni wajibu kwaye na koshoa, wa takfinuhu na khtiloa kafani, wa dafnuhu na kuzikoa katika hali hii. La farqa bainahu wa baina alkabiri. Katika Imamu Shafi'i tena chinakurudila qalu inna saqta nazila qabla iddati tamami alhamli, qabla ya mezi au ya mimba khtima, nayo maana hata kama miezi 6 kuzalowa wa lahdhatani, imma an tu'lama hayatuhu, imma kwa iwila kuhayi fayakunu kalkabiri, chibaye iwila kwa kuhayi ni kama mana mtu mzima, fi iftiradhi ghuslihi wassalatu alayhi, nakhsalilowa chiwaye iwila ni hayi waliko takhkoshoa takhkafinoa takhsalilowa. Wa amma alla tu'lama hayatuhu, tukwaye takiwowa kwayo kuhayi takuono dokhoki takhtetema tahkaso sabti. Wa fi hadhihi alhala imma an yakuna qad dhahara khulquhu fa chiwaye dhihirile kwaye ni maana bakamili kima Shafi'i kwa dum fayajibu ghuslahu, maana suyu kamili sote gabariana manani lima maana kamili, lakini takunoa dokhoki wala ije adire hoshowa duna salati alayhi, lakini hasalilowi. Wa amma alla yadhhara khuluq fala yuftaradu ghusluhu, chiwayo iyo taikuonoa sura ze ni gabari mapetu ya nama ichiwayo lazile chijita china kuonoa mashikilo mato pura mkono kila chintu, na kwa hada huwa ni wajibu kwa aina koshoa sasa loa na katilo kafani zikoa, lakini chiwaye tachinaba sura ni gabari mapetu ila zero jisi fala yuftaradu ghuslu, siwo fardhi wayo na koshoa.
Hizo ndizo mujibatul ghusli, hizo sita hizo ndizo insha Allah taala chidadarateni biidhnillahi karim kitambura dini yetu. Mujitu subhanahu wa ta'ala, rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.